Kwa hiyo kwa visima hivi viwili tuna uwezo wa kuzalisha futi za ujazo milioni 40 kwa siku, lakini pia tunategemea kuchimba kisima cha tatu kinachoitwa Chikumbi 1 ambacho tukifanikiwa tutaweza kuzalisha pia futi za ujazo milioni 60. Kwa hiyo kwa mpango tulionao kama TPDC pamoja na mwekezaji Yara Petroleum ni kwamba phase ya kwanza ambayo tutaitumia kwa ajili ya uzalishaji wa eneo hili tutakuwa tunazalisha kiasi cha futi za ujazo milioni 60, lakini kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea na utafiti na uendelezaji, tunategemea tukikamilisha tutaweza kufikia kiasi cha futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Na gesi ambayo tutakuwa tunaizalisha eneo hili itaenda katika eneo la Madimba. Kuna planti ambayo tunaitumia kama TPDC kule Madimba ambayo iko kilomita 35 kutoka hapa. Kwa hiyo TPDC anaendelea na mchakato na atajenga bomba ambayo gesi hii itaweza kusafirishiwa kupitia hilo bomba na kwenda Madimba kwa ajili sasa ya kuchakatwa kule, alafu itaenda Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi ya nchini. Thamani ya uwekezaji ambayo tunategemea itakuwa inakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 100. Chi ambayo tunategemea tutawafidia kwa sasa ndio tuko kwenye, kwa sababu eneo tunapoelekea huko sasa ndio tunaenda kutambua eneo ambalo tutalitwaa, na hapo sasa kuna process ambazo watu wa surveyor wataendelea nazo za kuwatambua ni wananchi kiasi gani ambao tutawafidia.
Mpaka sasa hivi bado tuna changamoto sana habari ya NIDA. Alipokuja Mheshimiwa Rais tuliambiwa inapofika mwezi wa 3 na 2024 hii hakuna mmoja wapo atakaa bila kitambulisho cha NIDA. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea bado habari ya NIDA ni changamoto kubwa sana. Sasa ninashangaa habari ya vitambulisho vya mpiga kura havina kazi kwenye serikali kuviandaa. Leo hivi hapa mkituambia kila mmoja hapo aonyeshe kitambulisho cha mpiga kura, wote tutanyoosha. Lakini habari ya kitambulisho cha NIDA ni mtihani mkubwa sana. Sasa hili linakujaje mpaka sasa hivi serikali kuu haijatufikiria kutuletea vitambulisho vya NIDA kila mmoja hapo akawa nalo? Kwa hiyo nilichokana kiulizi hapa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, natakiwa lifanye muhimu sana, kwa sababu mimi kama nitakuwa napitiwa katika eneo langu na sina kitambulisho cha NIDA, nitashindwa kupata mafao yangu eti kisa kitambulisho cha NIDA.
Tabia ya wawekezaji kwa wastani nimeangalia kama hakuna huruma, kwa sababu kata ya Nanguruwe tutakuwa ni waathirika wakubwa sana. Uathirika huu ni kwamba hata vitu vikibasti kule polini kule, wa kwanza kufa tutakuwa sisi, ama kama ni kuumia tutakuwa sisi. Lakini bahati mbaya hamtufikirii hivyo. Nilikuwa naongea na watu fulani watano leo walikuja kuchimba shimo la udongo kule. Kwamba bwana tulipeni fidia, wametukatalia, wametuachia shimo pale, maji mvua iliponyesha mwaka huu tumemzika mtoto. Tuliofiwa sisi, wenzetu wamekomba fedha. Jamani, tumsalie Mwenyezi Mungu. Na sisi mnakuja kushirikiana nao, sisi ni binadamu. Mkitoka hapa msituache hatuna zahanati, msituache hatuna madawati, msituache hatuna hata barabara nzuri, msituache tuna shida ya maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mama, unavyoonekana na unavyozungumza, tunaomba iwe hivyo hivyo. Tumekupokea wilaya hii, tena tumekupenda, tumefurahi. Utusaidie mama. Hawa wawekezaji wanayekuja, tafadhali kwanza wanufaike wenyewe wenye maeneo. Ninaposemea wenye maeneo, tuna watoto wetu hapa vijana wana uwezo wa kufanya kazi kwenye vitengo kama hivyo. Lakini leo utakuta mtoto amesoma mpaka form 5, form 6, anakaa tu nyumbani. Anatoka tu sijui Singida anakuja kufanya kazi Mtwara kwenye gesi zetu. Jamani, hilo jambo nalo mlifikirie. Kuna vijana na wao wapate ajira, hata kama ajira za ndogo ndogo wazipate. Akipata ajira kijana wetu, hata sisi wazee nyumbani tutapata manufaa.
Kwenye akaunti mnapoingiza hela mnamuingizia huyu au kwenye akaunti? Kwa mfano huyu baba ana akaunti na huyo baba ana akaunti. Kwa nini hela ya huyu mnamuingizia huyo, alafu baadaye inatokea ugomvi, wanagombana kisa hela, wewe umeiba hela ya huyu, inakuwaje? Kwa sababu mimi hiyo akaunti hiyo mmemrushia mama yangu kwenye akaunti, alafu jambo la kwanza mama yangu siku hiyo mlomrushia hela kwenye akaunti, wamekuja watu kusema hiyo hela ameiba. Alafu jambo la pili mama yangu amekuja nyumbani hataki hata kula chakula, amekasirika kusema kwamba yeye wamemshika wizi.
Mkuu wa wilaya, napenda kutoa maneno yangu matatu machache. Wawekezaji wanapokuja kijijini ni fursa kubwa sana kijijini, Lakini wawekezaji hawa wanapokuja, maji Nanguruwe yapo, soda Nanguruwe zipo, unga Nanguruwe upo, lakini wanakubali kwenda Mtwara. Kwa nini? Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. La tatu, wawekezaji hawa wanakuja na watu wao kutoka huko wanakotoka, na hapa mimi na watu wangu nikiwa chifu, sio kama chifu, sababu nikisema kama ina maana sio chifu, si ndio? Nasema nikiwa chifu, naomba wawekezaji wanapokuja, kama wanakuja Nanguruwe, vitu vyote vitoke Nanguruwe, ndo faida ya wawekezaji Nanguruwe. Lakini kama vitu wanaenda kununua Mtwara, maji, soda, unga, hawa watafanya biashara gani? Nafikiri wawekezaji wenyewe kama wapo wanasikia, na kama atanidharau shauri yao. Naomba wawekezaji mtafute chifu yuko wapi. So mnihonge? Hapana. Munielewe ninachoongea. Siongee kwa majungu au kwa maudhi, lakini ninachoomba na vijana wangu wapate vibarua kama wakufyeka. Kuna mwaka fulani walikuja Wamasai kulinda hapa, ina maana hapa kuna watu wa kulinda, hawawezi kulinda. Kuna watu walitoka Shinyanga, si Mwanza, kuja kufyeka. Hivi hawa wote hawawezi kufyeka? Sasa naongea nikiwa chifu na hasira na hilo na watu wangu.
La uraia sio jambo la kupiga kura. Sio, tunaelewana? Kitambulisho cha NIDA ni utaifa wetu, kina taarifa zetu nyingi. Mtu tusipokitengeneza kwa umakini, na kwanza niseme tu vile vitambulisho vyote vile Tanzania nzima vinazalishwa sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu ya unyeti wake na umakini wake. Lakini tayari tulishapokea hapa kwenye kata ya Nanguruwe vitambulisho 1200. Mwezi Machi, kuanzia mwezi wa 3 na 4 tumevigawa, vimeisha. Msio na wasiwasi. Kwa ambao watakuwa na changamoto ya NIDA, ambao hawatakuwa na namba au hawajapata kitambulisho kabisa, tutawasajili, watapewa namba, kwa sababu sio lazima uwe na kile liganda. Ukiwa na namba tu ile inatosha kutambua ule mtambulisho wako, hata uende kokote ukiingiza tunajua taarifa zako. Msio na wasiwasi ndugu zangu. Tumeelewana hiyo? Niwaambie tu nimeshakubaliana na wataalamu, itakapotokea umefika kwa mwananchi ambaye kitambulisho hakijapatikana, namba yake ya NIDA ipo, yenyewe itatumika, wala hakuna kipingamizi. Bwana Mohamed, faida ya miradi hii kubaki kwetu. Niwaondoe hofu ndugu zangu. Amesema hapa kidogo tu, amegusia kwamba miradi hii inapotekelezwa ni lazima itengeneze mahusiano na jamii. Faida wanayopata wenzetu wasile peke yao, washare na sisi ambao tumetunza maeneo haya, na wao wamekuja kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo tayari kama alivyosema mtaalamu amepita na nanyi mmesema. Sasa bahati mbaya wakati mwingine tukitaga mwenyekiti mikutano hasa ya wataalamu hiyo, wanakuja watu wachache. Kwanza shangaa wachache wakazisema hizo needs, kwa sisi tunataka hiki, wachache. Lakini leo wako wengi hapa, mradi ukatekelezwa kama walivyosema. Unaona wamesahau kuna barabara ilijengwa, kuna ambulance ililetwa, kuna zahanati zilijengwa kwa ile awamu ya kwanza. Inawezekana waliokuja leo kwenye mkutano wangu sio waliokuwepo kipindi kile. Kwa wakati mwingine nitoe tu rai kwa wananchi wenzangu, tunapokuwa na mikutano hii kuna faida tunaipata. Unayafahamu haya mipango ya serikali, lakini niwaondoe hofu. Nanguruwe kuna miradi mingi itakuja kwa ajili ya maendeleo ya wana Nanguruwe. Kuhusu ajira, ndugu zangu, niseme tu mamiradi haya gesi haya wakati mwingine haya ya mautaalamu makubwa, lakini nimeshawaambia na atakapofika mkandarasi mwenyewe ambaye yuko hapa leo, mwakilishi wako hapa wote, ARA na ARA Petroleum na TPDC, zile kazi ambazo tunaziweza, zile kazi ambazo tunaziweza tufanye. Lakini je, na sisi tumelea vijana wetu kufanya kazi? Maana tunajua na nyinyi wazazi mmetudekeza kiasi kwamba kazi ndogo tu ngumu hawezi. Mmetupenda sana kiasi kwamba hata kazi zile ngumu ngumu kijana siku mbili tatu kashatoroka kwenye kazi. Tuwasihi vijana wetu, na sisi tumekubaliana kwamba zile kazi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kwenye level yetu sisi ya halmashauri, na sio tu Nanguruwe pekee, halmashauri yetu tuzifanye sisi. Ulinzi na kazi nyingine. Mimi nimesema hapa tusione tu zile kazi za Ulinzi sijui na vitu, tujiandae, tuandae watu wetu kwa ajili ya kazi zile ambazo zenye manufaa. Naomba na wakati huu tunafanya uthamini, kiwezekana wale wanaokuja hasa benki, kabla ya kuanza kuposti zile hela, na nitawaelekeza aidha ni benki watakazo kufanya nao kazi, waje wahakiki akaunti namba za wananchi ili kusitokee mtafaruku. Yule mama anasikia mpaka hakula, inawezekana hakulala, maisha yake yote hajawahi kuambiwa mwizi. Neno la wizi sio neno zuri, kwa inawezekana linakera, na tunaomba hiyo isijirudie. Kwa benki watakazofungua akaunti waje wahakiki, na ikiwezekana kabla ya kwenda kuposti hela, zile account number zibandikwe na jina yabandikwe, ili mtu ajue kabisa mzee fulani account number yake hii, ili anapoenda kulipwa basi iwe rahisi.